Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi ya leo ambao kabisa tumekuwa katika tariki 27 mwezi ni wa pili mwaka 2025 kabisa. Hapa ni muda wetu kabisa wa asubuhi ya leo. Mimi kama vile mnavyojua ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambao kabisa nimekuwa hapa mbele za mikrofone ya Holly Official nikikusalimu wewe ambao umekuwa Bukavu, wewe ambao umekuwa Uvira, wewe ambao umekuwa Kamituga, Mwenga, unakuwa mahali pote hapa Tubimbi, wewe ambao unakuwa Kasika, Kalambi, ambao ukinifuata muda huu nikikwambia tu kama mimi ni ule ule wako wako wakufa na kuzikana, si ni vile? Wengi wanasema Kolomboka, habari kwenye huko, na mimi nasema mzuri, ndugu zangu. Hapa niko kabisa nikikaa kwenye studio yetu hapa, na leo tunasema kwamba kamera yetu iko tayari kabisa mahali pote, tukiangalia mbali na karibu. Kwa nini tunasema kamera yetu iko tayari pote? Ili kwamba tuguse hii kilima, tuguse kilima kingine, tuangalie Uvira bikwaye, Bukavu bikwaye, hapa Goma biko namna gani, na mahali pengine pote biko namna gani, na mambo imejipanga namna gani kabisa kwa muda huu ambao tuko pamoja nanyi. Acha tuanzie hapa kwenye niko nakwambia kama hapa mjini Goma kabisa jua imetoka, hakuna mvua na jua ni makali kabisa, na kifukutu ni yote kabisa hapa kwetu. Watu wanaenda sokoni, wengine wanatembea barabarani, activité iko, lakini watu wenye woga rohoni, sababu vijana wengi wako wanapigwa risasi na kuuawa na watu wasiojulikana mpaka hivi. Lakini tunamshukuru Mungu sababu sisi tungali wazima na tunaendelea kumuomba Mungu jinsi yoyote ile kabisa inavyohitajika. Kamera yetu iko tayari kabisa kutembea mahali pote, tukiangalia ni vitu gani vinavyoendelea katika mitaa mbalimbali, Rutshuru, Masisi na Nyiragongo, ni kitu gani kinachoendelea? Sababu watu wengi macho yao ilienda Bukavu, lakini hawajue kama na hapa Nyiragongo na hapa Masisi na hapa ng'ambo zote kungali kunasikilikana kitu wanaita affrontement ya CMC Wazalendo ambao wanakuwa hapa katika mtaa wa Nyiragongo, na mapambano ingali kabisa ikipambana, lakini si kama kila wakati. Na kuna kama vile leo mwa hii asubuhi kuna kutanika gari ya wa M23 ambayo imelunguzwa, ilikuwa mo askari wachache sana, na imekutanika ni ambushi hapa Kilimanyoka, na hapa kabisa inaonekana kabisa ya kwamba wazalendo wanaendelea kuwa wengi katika njia hii ya Masisi na za Rutshuru, hata mtaani Nyiragongo huko. Na nikikwambia tu kama wazalendo wanaendelea kuonekana katika milima mbalimbali hapa mu Nord Kivu na huko ng'ambo za Walikale. Unaona kama mambo inaendelea tu kuwa mambo kabisa. Na hata ukienda ng'ambo za Walikale huko Lubero, wapi kule kote, wazalendo wanaendelea kuonekana pamoja na FARDC. Nikikwambia tu kama huko ng'ambo za kilindi cha Lua nako kumesikilikana maafa ya watu ambao wamekutanana na watu wasiojulikana. Nikikwambia kama ng'ambo za Kirumbo, huku ng'ambo za Kirumbo nako kumesikilikana masasi mengi. Hii ni mtaani hapa Nord Kivu kabisa, na hapa ni ng'ambo za Rutshuru Na huku ngambo za Beni na tunaendelea kusikia maafa ya watu mbalimbali mbali na watu wasiojulikana. Gouverneur mpya aliyetiliwa na gouvernement naye ametoa hotuba wake katika mtaa wa Beni huko na kusema ya kwamba ni sherti agombowe muji wa Goma, yaani mji wa Goma. Amesema ya kwamba ni sherti kazi lianze na kugomboa muji wa Goma, ni sherti iwe. Patrick Muyaya anaendelea kushutumu Rwanda kusaidia M23 na kusema ya kwamba wao kabisa wamekuwa wapartenaire wakubwa sana katika VOA ama Radio Television La Voix d'Amérique ambayo iliyo muuliza Patrick Muyaya, anasema ya kwamba kwa nini anasema Rwanda kwa wakati watu wengine wanasema ni Kabila. Patrick Muyaya anajibu anasema ya kwamba unajua, ukikuwa na mtu mwenye ajue nafasi yake ina kuvunja sana wewe ambao umemjuia nafasi ile, yaani Kabila kama vile sénateur à vie, na yeye amenyamanza kimya kwa vita hivi na mapambano hivi vya Est de la République Démocratique du Congo. Amenyamanza kimya kabisa bila kusema hata kitu kimoya kwa watu wa Est ambao wanaendelea kufa zaidi sana kwabo bibi yake hapa Goma, kwabo Olive Lembe kabisa. Ni mauaji kwingine kila leo na watu wanaisha kabisa. Na hapa Patrick Muyaya anaendelea kusema ba artiste kama vile Delka ambaye ametoweka, amekufa huku ngambo ya Nord Kivu, banasema na watu wa élèves wa ama wa wanafunzi ambao wanaendelea na kutwaliwa na vyombo vya usalama, wanaendelea na watu waitwa kwamba ni watu wa usalama wanatwaa watoto na kuwabeba jeshini par force, na hii inakuwa ni kitu moja ambayo ni shida sana tena sana kwa vijana na watu wote ambao wanaendelea kabisa kusikia uoga kwa hii kitu. Huyu ni Patrick Muyaya alikuwa anafanya explication hapa ku VOA, na ni kitu ya mzuri sana. Nikwambie tu kama nchi ya Congo inaendelea kabisa katika maumivu ya vita zaidi sana hapa mu Est de la République Démocratique du Congo. Kwa siku ya leo kabisa imeandaliwa meeting hapa ku Place du 24 hapa Bukavu, na kamera yetu kabisa inakuwa tayari hapa ili kwamba ipate kukupatia moja kwa moja vinavyoendeka hapa kwenye meeting. Wamoja wamesha kufika ku Place du 24, wengine hawajafika bado. Na hapa wanasema ya kwamba ni Corneille Nangaa njo mwenye anaandalia hii meeting hapa, na watu wengi wamesikia woga, lakini kikosi cha wazalendo kinasema ya kwamba mwenye tutaona ku meeting tuna na atajisikilia kumwili yake. Na hapa kabisa mambo ni mambo, yaani wakokai walipita ndani ya manjia wakienda nasema ya kwamba kila mtu ajitayarishe kwenda kusikiliza kile ambacho kitafanyika kwenye kitasemeka kwenye meeting. Na hapa kamera zetu zimeshimama kabisa ili kwamba zipate kuambia mambo yote itakayofanyika hapa kwenye meeting kabisa kwa masaa zenye ziko mbele kabisa. Tutaendelea kunawaambia meeting ilipitikana namna gani, vitu gani, visodo gani, yani ni hivi ni hivi kabisa ambavyo vitu vimeendelea kusikilikana. Mjini Bukavu wasiwasi inaendelea kabisa kuona watu wanaendelea kukufa hapa mu industriel. Katika siku ile ile ya jana waliua watu sita katika muji wa Bukavu, na hapa kabisa hawa watu waliokufa wamefariki kwa ajili ya nini? Wamefariki na wanani?
Na hapa ni waskari wa M23 ambao ni waskari ambao ni wabaya kabisa, hawana roho ya kimtu na wanaendelea kabisa kushutumiwa kuua na kupiga watu kienyeji. Kwa nini uko jeshi ambao umesema ya kwamba umekia kuokoa watu, lakini unaendelea kuwapiga kienyeji? Na hapa inaleta huzuni ndani ya mioyo ya Wakongomani kabisa. Acha niwaambie ya kwamba wakaji wa Bukavu wanaendelea kabisa kuleta malalamiko yao na kusema ya kwamba gouvernement inabidi ibiangalie mzuri kabisa na kufanya intervention ya mbio mbio kabisa, maana wanachoka na mauaji, wanachoka na vitu kama na hivi. Na hapa kabisa wanaendelea kujiuliza finalement, mwisho ya hivi ni nini? Mwisho ya mauaji ni nini? Na hapa kabisa inaendelea kuonekana ya kwamba wanakosa cha kusema kabisa, maana vita vinaleta hasara. Vita vinaleta hasara kila leo, na hasara hii inaanza kuonekana hapa mjini Bukavu, watu wanaanza kufa kiholela. Yaani waliua watu hapa ngambo ya quartier industriel na kwa Kibonge, kwa Kibonge wawili, kwa industriel nako watatu, wote wanakuwa watano. Kwa essence ku Major Vangu walilumiza wengine, walipata bal kifua, mwingine mgongo, na alibebwa pale kwa Mganza kwenda kutunziwa kabisa kiasi kikubwa. Na acha niwaambie tu kwamba pale ni Philadelphia kwa Mganza ndio walikuwa wanapaita zamani hapa kwa Major Vangu kwa Dr. Ive na hapa kabisa mambo ni sawa kabisa. Na kwambia tu kama mambo hapa kwa essence kwa Major Vangu kabisa kunaendelea kusikilikana maafa mara nyingi nyingi na nyingi kabisa. Na kwa siku ya jana M23 inatangaza inasema ya kwamba mtu yule aliyechomwa pale kwa Rumama haiko soda wao, ni civil ambaye aliyechomewa tu pale. Na hapa kabisa inaleta huzuni kuona munaweza hata kukataa juu ya mabaya yenu, munaanza kukataa hata waaskari wenu. Na hapa ni kitu moya kikubwa sana. Wazalendo wanatangaza wanasema, mtu yeyote atakayeenda kwenye mitingi ile kitakachompata asiseme. Acha tuone, tusikilize, kamera yetu iko tayari kabisa huko. Na hapa tunaendelea kabisa kuwapatia moja kwa moja, nikiitwa Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari kabisa, ambaye niko hapa na itakuwa mzuri sana. Vibarua ambavyo vimeendelea kusikilikana aseme société civile iliandika ni uongo mtupu. Hawa imejulikana kweli kama hawa ni watu wa PPRD ambao wanaishi ndani ya mji wa Bukavu, ambao wako wanaandika kwa jina la société civile. Na hawa kabisa majina yao imeisha kujulikana na watu wanaoandika hivi vitu wameisha kujulikana. Yaani sio société civile ya Bukavu ambayo iko inaandika ya kwamba hawataki wazalendo mu ville ya Bukavu, hawataki Yakutumba mu ville ya Bukavu. Hii ni uongo mtupu. Kwa siku ya jana huko ngambo za Minembwe, drone inaendelea kufanya kazi kabisa huko na kuwachapa. Kuna wakoloneli watano ambao wamefariki huko ngambo za Minembwe kwa vita ambayo kabisa inaendelea kuonekana huko, mapambano ya Twirwaneho pamoja na wazalendo wakichangana pamoja na FARDC. Na hii drone mpaka sasa hivi haijajulikana ni drone ya nani, inatoka wapi, nani mwenye iko naituma. Ngambo ya upande wa FARDC hawajajua, na upande wa Twirwaneho hawajajua mpaka hivi hii drone iko inakuya inatokea wapi. Yaani ni vitu ambavyo vinashangaa na kushtua kabisa kuona drone iko inatoka kwenye bajue inakuya inafanya affaire na inarudia tena. Aha.
Na hapa kabisa Bola Mutetezi anaendelea kabisa kufanya kazi huko katika territoire ya Minembwe na kupigana na adui. Unajua affrontement iko nguvu sana ngambo za Minembwe, sababu hauko unajua adui ni nani, yaani Red Tabara, Twirwaneho wote ni maadui wa FARDC na wote kabisa wanaendelea kupigana pamoja na wazalendo. Nikwambie tu kama nchi ni yetu na itabaki ya Wakongomani, hata iwe namna gani, mambo itakuwa tu ikibadilika. Wandugu wapendwa, na washukuru sana nikisema ya kwamba leo njo leo, leo njo leo, leo M23 itatoka leo, leo leo njo leo, leo M23 itatoka leo. Yaani ninapoimba vile ninakuwa nimeamsha mioyo ya Wakongomani nikiwaambia ya kwamba lazima tujue kutetea waki wetu, tujue kutetea waki wetu kabisa, na hapa itakuwa ni kitu kizuri sana tena sana. Nikwambie tu kwamba wa député wa province ya Sud na Nord Kivu ambao wametumikia mu bureau huko Kinshasa wameandika vibarua wakilomba gouvernement kufanya mbio kugomboa miji hii ili kwamba kazi iendelee, na kusema ya kwamba wanataka ya kwamba gouvernement ifanye mbio kabisa, iharikishe kabisa, iharikishe vifaa vya vita, iharikishe kulomba vita mara moja, ili kwamba vita viendelee kabisa na warudishe miji hii, maana wazalendo wanaendelea kusema ya kwamba ikiwa miji hii imeendelea kushikwa na Uvira ikishikwa, itaonekana kuwa Kongo na Kinshasa inaweza ikafikiwe. Na hapa kabisa wazalendo wanaendelea kupigana kiasi kikubwa na wakichangana pamoja na Burundi, na Burundi nayo ikiendelea kufanya offensive, na hapa inaendelea kuwa kabisa kitu ya mzuri. Kuna watu ambao wanaendelea kutuita wakituuliza ajili ya magari ambazo zimevaa plaque ya Rwanda zikibeba bitu, wanasema ya kwamba binakuwa huko ngambo ya Kigoma, na ambayo aseme inaleta mamunitions ambazo zitakuya kupiga Kalemie na Katanga. Lakini mimi sina uhakika wa haya mambo na nitaendelea kufuatilia nijue ni mambo gani ambayo inayoendelea huko ngambo za Tanzania. Eske Tanzania inaweza ikaitike kwamba vifaa vya vita vipite huko Tanzania na vinaenda Kongo kwa kuharibu Wakongomani? Sidhani. Na hapa ninaendelea kabisa kufuatilia nijue eske ni kitu gani kisichoendelea. Na wanasema ya kwamba hizi gari ziko hapa ngambo ya Kigoma na zinataka kuingia katika Lac Tanganyika ili kwamba ziingie mu bateau Amani, na hii bateau inazidi wa kabisa kusemewa mo mambo ya ukatili. Hii bateau mara nyingi inasemewa mambo ya ukatili sana, na ikitumika pamoja na Joseph Kabila Kabange. Na tangu mbele vita ianze, hii bateau ilisemewa kwamba iko inasaidia adui ndani ya nchi ya Rwanda. Na hapa nikwambie tu kama mambo inaendelea kuwa mambo sana kabisa. Wakoloneli watano wa Twirwaneho tena wamefariki na drone huku ngambo za Minembwe, mahali ambapo walikuwa wakipigana pamoja na wazalendo. Drone isiyojulikana ikakuya na kuwaangamiza, kuwaua kabisa. Na hapa kabisa inaonekana kabisa Mambo inaendelea kuwa magumu ndugu yangu kwa watu ambao wanaishi huku ngambo ya Minembwe na wale wa Twirwaneho pamoja na Red Tabara ambayo kabisa inakuwa ni wagaidi wa Burundi hawa ambao wanahangaisha kabisa President Ndayishimiye ambaye kabisa wanamhangaisha naye sana, na hapa wanasema nao wanapigania haki yao huko Burundi. Sasa tunajiuliza kwa nini watu wanaopigania haki lakini wanaendelea kufanya mambo ya ugaidi. Ndugu mpendwa unayenifuata, unayenisikia kwa muda huu ambao tuko tunaongea na wewe, nikikwambia tu kwamba wasaliti wote wametiliwa nje pamoja na General Yakutumba ya Koleka ya Kobina. Nakwambia kama ukimeka soki okomeka okomona danger Yakutumba.